Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba unaambiwa bwana, jana usiku mwanadada Zuhura Zuchu alikuwa pamoja na bosi wake Diamondplatnumz, akaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamondplatnumz akaandika, "Well, I found a girl beautiful, beautiful and sweet." Yaani amempata mwanamke ambaye ni mzuri lakini pia ni mtamu. Sasa kaandika, jamani, Diamond na Zuhura na Zuchu wamekula dina pamoja pale Hyatt usiku wa kuamkia leo. Walipokuwa wanashikana mara kadhaa kubusiana ni hatari. Saizi ndio official kabisa, mimi na home girls ile ile, au sio? Sasa unaambiwa bwana Zuchu pamoja na Diamond jana walikula dina pamoja pale Hyatt Regency, the Kilimanjaro Hotel, au sio? Pale jijini Dar es Salaam. Sasa tunaona pia Diamond anasema kwamba amempata mwanamke ambaye ni mzuri lakini pia ni mtamu, lakini pia tunaona mezani pale vyuku, mabakuli kama yote, lakini pia tunaona vyakula expensive wakiwa wanakula. Sasa mwingine sema lile lile linaumia sababu alichokuwa public hivi atabeba mimba atazaa na kuachwa ile ile. Yaani anasema kwamba ni vile vile, au sio? Mwingine sema huenda anamemba kabisa, chezea Khadija Kopa wewe. Kwa hiyo wengine wanaenda kuchezewa tu, ila Dai anawapanga msululu. Aya, mwingine anasema kwamba kiki ndiyo maisha ya WCB, yani kiki ndiyo maisha ya WCB. Mwingine anasema kabisa ameona hana trend tena, kilichobaki ni Zuchu ndio anaweza ampa kiki. Mwingine anasema kaangaika mwisho kaangukia kwa Zuchu. Mwingine anasema mimi nilijua ataangukia kwa Baba Levo, kaka ana mahangaiko yule, kati ya wote aende kwa Zuchu. Mwingine akaandika kwamba atafika mbinguni kachoka sana. Yaani kitendo cha Diamond kutoka na Zuchu, unaambiwa kwamba atafika mbinguni amechoka, manake ndio hivyo tena. Msema Zuchu sio mwanamke kumbe eti waache wachezeane cheche rumba, au sio? Mwisema ndio maana siku hizi kuko kimya skendo zake, kumbe mama mkwe kaishamtengeneza. Haya, mwingine sema Diamond hawezi kumuoa Zuchu. Baba Kwa hiyo sasa mwingine akasema kama kweli namuonea huruma mno atadhalilika, kilivyokuwa kinasemaga mimi nimeanza mziki sijaombwa, kumbe anajifunza Italia huyo. Mwingine sema Diamond kakosa mwanamke wa mjini kaona cha kufia. Mwingine akasema kwamba umbea mbaya ni ona dada taifa, nikajiwazia jamani, mbona kwako au polo ameuleta. Sasa unaambiwa bwana Mama Dangote ameweza kutoa onyo kali, yaani inawezekana Zuchu pamoja na Diamond mambo yakawa ni mazito. Unaambiwa kwamba Mama Dangote amekataa kata kata Zuchu pamoja na Diamond kuwa katika mahusiano. Sasa jana Diamond ameweza kuposti video ikimuonyesha yeye pamoja na Zuchu wakiwa pamoja. Sasa hili linaonekana kabisa kwamba familia sasa hawana wa kumzuia, yani hawana kitu cha kuweza kumzuia Diamond, kwa sababu inaonyesha kabisa kwamba yeye amekomaa kweli kweli. Yani Diamond amekomaa kweli kweli na Zuchu, kwa sababu ameona sasa hana kiki nyingine. Unaambiwa bwana, bila kiki hii ya Zuchu basi mambo hayaendi mjini. Tunaona hata Romy Jons jana aliandika bibi harusi, au sio? Kama unakumbuka vizuri alimuita Zuchu bibi harusi, au sio? Na tunaona ameweza kumpa pressure Zari, au sio? Mmoja kaandika tukinao pressure, oh someone in South Africa please check if we still breathing, au sio? Kwamba hapo Zari ni kama ana pressure kweli kweli. Mwingine anasema also Mama Dangote has started spoiling her son's relationship as usual. He used Zari to spoil Wema relationship, then he used Hamisa to spoil Zari relationship because Domo had found Tanasha and loved Ginil. She interfered and dictated till she left. Now she wants to use Zari again to scatter Zuchu by posting her, yet she knows son is dating Zuchu. Diamond probably can see his mom now has been the catalyst for the downfall of his relationship. Could it be the mother is in love with her own son? Ni kwamba hapa kwa wasioelewa ni kwamba Mama Dangote ndiye aliyeanzisha kuharibu mahusiano ya mwanaye, ambapo tunaona alimtumia Zari kuharibu mahusiano ya Wema Sepetu, lakini pia tunaona alimtumia, yani Tanasha alikuwa na mahusiano na Diamond, lakini mwisho wa siku tunaona mambo yakaharibika, lakini sasa hivi tena nataka kumtumia tena Zari ili kuharibu mahusiano ya Zuchu, lakini pia sasa hivi tena ndio hivyo tena. Kwa hiyo ndo wanasema kwamba inawezekana mama labda akawa na mahusiano na mwanae. Ukisema but in her Zari Nation page they claim it's team Tanasha. Lol, you know what I have realized, when they are angry at Diamond they post Hamisa and Tanasha to divert attention. Example, Diamond posted expensive chains, they put a pic of J, claimed they are feeling sorry for him that no child support is paid. It's very weird. Weird, au sio? Kwamba waga wanamposti Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo wakiona Diamond amenunua cheni au saa, wanamposti picha ya Naseeb Junior ili kuonyesha kwamba wanaumizwa na kitendo cha Diamond kutotoa matumizi kwa mtoto. Mwingine akacheka na sasa hii ilikuwa ni team Tanasha, au sio? Sasa tunaona kuna video nyingine tunaona Rolls Royce Cullinan humo ndani tunaona watu au sio? Tunamuona Simba akiwa pale au sio, anaendesha gari lakini sasa no, alikuwa kwenye siti ya pembeni huku Mendes akiwa anaendesha gari kwa hiyo tunaona mambo yamekuwa moto kwelikweli, au sio? Mambo yamekuwa moto kwelikweli. Na hapa hata jana Romy Jons ni kama amebariki ndoa ya kaka yake. Sasa hii bwana naweza kusema kwamba Mama Dangote sijui hapa atatuambia nini. Na lakini pia tunaambiwa bwana Mama Dangote hichi kitu hakitaki kwa sababu tunaambiwa kwamba nahisi labda pengine inawezekana Khadija Kopa amemloga Diamond, au sio? Yaani Mama Dangote anamlaumu Khadija Kopa kwa kumloga Diamond na kuweza kumchukua mwanae, au sio? Yaani kamloga Diamond ili aweze kumuoa Zuchu. Sasa ngoja tuende kwenye Team Zari, au sio? Tuende kwenye page ya Team Zari ambapo na wenyewe pia wana haya ya kusema. Wana haya ya kusema. Mmoja sema jana niliweka posti ya Papa na Zuchu, wengi mlinibishia, then they are not dating. Penzi jipya tambwa na nazi saba. Shata shata. Sasa ndio hivyo. Hadi Zari naye mwenyewe pia ni kwamba ameshtukia hichi kitu, au sio? Tunaona ni kweli jana waliweza kuweka hii picha, waliandika kitu waliweka kitu na kuandika mambo yafuatayo, au sio? Waliweka kitu na hii inaashiria kabisa kwamba Diamond pamoja na Zuchu mambo ni mazuri, au sio? Sasa bwana, kitu hiki kinaonekana kabisa kwamba issue ambayo ya Zari pamoja no ya Zuchu pamoja na Diamond inaonekana kuwa serious kidogo. Tunaona jana comment zimekuwa nyingi sana. Tunaona moja akasema I absolutely doubt he is a lot of things, but for this I doubt it unless he want to marry her, but just to play around with her as he respected Khadija Kopa and as he does not joke with his work. He has always said he does not want a woman who is an artist because of the eventualities. And second thing, Diamond like mixed race woman. Puggy was just a go-to. I doubt if he can make Zuchu a go-to. Mwingine nimekumbuka ile siku Zari na Diamond watoto walipoenda Taifa, huyu dada alivyompiga Zari jicho. Kwamba alivyompiga Zari jicho ni kama alikuwa anaonea wivu. Mwingine sema hii inaitwa ukichagua sana nazi unakutana na koroma. Mwingine sema yani huyu dem da kweli mwalimu wetu kipofu, akija haribika sijui atakimbilia wapi. Kwamba mambo yakija kuharibika atakuja kukimbilia wapi. So drop comment yako, pia usisahau kusubscribe.